Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Moyo wangu. Asante DJ. Shapiga hivi naambia wewe wa kazi haujui. Thanks for coming bro. Mambo vipi? Nimeshtuka. Jiwe walilowakataa waashi limegeuka kuwa jiwe kuu. Na mimi kwenye masuala ya kupendeza haya sasa, nafikiri kuna mambo mengine kumtaja aliyekuvalisha aje mwenyewe. Kuna vitu sio vya kujificha ficha, aonekane, maana na yeye atapata watoto. Sasa ni huyu hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ametamka laana huko na ikufike na wewe. Asante sana. Anaitwa Suti yangu by the way. Shout out to you. Unanipatia sana. Unanipatia sana. Unajua kwa macho ya nyama ni kama sijapendeza. Lakini ukikaa kwenye macho ya kizalendo hapa mwilini ni bendera ya nchi gani sina? Ukitafuta Togo iko hapa. Sasa weka pumzika. Kwa sababu hii tumeanza kushona mwezi wa 9. Ilikuwa na vitu vingi sana vya kuadd, kufanya kama addition. Just imagine investment. Kulikuwa na ulazima gani wetu tumabao? Lakini nikasema hicho kitenge ni mita 3 kiishe chote. Akakazia. I'm here to make my mom proud. Wewe kujua wangapi walinicheka au walishtuka waliponipokea. Maana mama nimuuliza eti mtoto ni maiko mweupe. Anasema tu mwanangu. Maana anashindwa kunielezea. Pole ni jamani na mambo yote, red eyes ni magonjwa. Na ubaya wa red eyes ikikukamata leo ukaachwa kesho, ni vigumu sana sisi kuamini kama uko sawa, kwa sababu muda wote machozi yanabubujika yenyewe. Kwa hiyo tunashindwa analia kuachwa au ni maumivu. Na imeleta ka ubaguzi fulani. Sasa tena wale utaki mwenye nyumba ili asikudai kodi sasa na naumwa macho baba usinisogelee nitakuambukiza. Okay. Kwanza kabisa karibuni sana jamani. You guys, Mungu awabariki sana kwa kweli. Mungu awabariki sana sana sana. Na mimi nikilia hapa mtasema linadeka. Lakini kiukweli moyo wangu unajisikia furaha sana. Mungu awabariki kila mtu kwa namna ambavyo mmefanya kwa ajili yangu mimi na Kipotoshi, lakini kwa heshima ya comedy mungeweza mkae tu mwe mnaangalia masirizi ya Kikorea, lakini mkasema hapana, kuna Wanyakyusa wako kule, twende tukawaangalie. Mungu awabariki sana. Sasa nani wewe, nimekuachia hiyo nani sasa hivi mambo kidijitali, niletee hiyo. Nimepata bodyguard. Tulikutana naye kwenye maombi, anapitia wakati mgumu, kuna muda tunakaaga tunalia tu. Sasa nitaomba kidogo jamani, kama mnavyojua tuwashukuru kwanza wadhamini wetu kidogo kwa ukubwa na namna ambavyo walitupokea. Mimi kama Kipotoshi hatuna hata hati za nyumba kwamba tungewapa washike. Hapa Dar es Salaam mtu ambaye hujashia naye tumbo kukuamini ni neema kwa kweli. Sasa tuwashukuru sana Mshua Furniture. Mshua huko hapo. Simama, watu wakuone baba. Umejitolea. Ungeweza kusema hata ulete matofali tukalie ukaleta makochi. Mungu akubariki sana. Lakini pia tuwashukuru Bmax Entertainment. Hawa ndo ambao wametufungia hii stage yetu. Kazi yao kubwa ni kukodisha vifaa vya muziki namna hii. Bmax
The Go Getter. Mwenye show yake sasa hivi Mwanza Rock City inaitwa My Time Is Now.
Yes. Ya, anaitwa Juma Mahi wenu. Ya. Namuona Lamata yupo hapa, tajiri yetu. Na nimesikia ni mtu anayependa kuwapa watu hela. Na mimi sidhani kama njoo Mahi. Sijui mnamuona, mnaweza kutegemea na kipara huyu. Njoo Mahi. Heva wa Juma. Wewe. Mtoto huyu. Mtoto huyu hatari wewe. Ai, kanipa kumbato. Sichukulie poa tu. Najua nani anakuja nyuma yangu tena mwanaume. Sasa ufanye nini? Pumbavu. Jamani, mimi bana sijaja kuchekesha. Mimi bana nimekuja kuomba platform kwa watu wengi kama hivi mmejazana. Na mimi bana nina show yangu, lakini show yangu bana ninafanya comedy special. Comedy special bana, kwa comedian, kwa wasanii wanafanya album, si ndio? Kwa wachekeshaji sisi tunafanya comedy special ambayo mmekuwa mkiniona nikiperform dakika 5 Cheka Tu, yani dakika 5 sana. Nikatoka Cheka Tu nikaenda Watu Baki. Nikatoka Watu Baki nikawa switch nikarudi Cheka Tu. Nilikuwa Cheka Tu nikatoka tena ya nini? Hivi mna shida nyie? Mimi na matatizo. Kwa nini usitulie sehemu moja Juma? So mimi nimeanzisha show, nakuja kufanya production Mlimani City pale. Kwa hiyo kile kidogo changu nilichokipata Mwanza nimeona nisitumie hata 100, nikalipia Mlimani City. Kwa hiyo nitajisikia vibaya sana kama sipokuja, nitalia, kwa sababu hakuna msanii ana mdomo kama mimi. Nimefanya show Mwanza nikatukana watu baki wote. Ya mimi hivi mtakuja kweli kwa mdomo wangu? So jamani, ni tarehe kwa mara ya kwanza nahitaji tarehe hapa kupitia Waisa Show. Yes. Show yangu ni tarehe 27 mwezi wa 4. Itafanyika pale Mlimani City, pale Mlimani City kabisa pale kwa kujisnap. Yes. So mje jamani, nitatangaza siku, nitatangaza posta itatoka. Koi jamani, kompyuta. So jamani, nawashukuru sana kwa kunisikiliza, kwa kuona mimi nafaa kuwepo hapa kwenye kichekesho. Huyu ni mahi wangu, Heva kwenye jua kali, mnatuonaye kila siku. Jana mmetuona, mjatuona. Eti yeye eti anahisi huyu eti ataolewa na bibi. Yaani kichwani kwake anaona kwamba ana ndoa. Wanapanda ndege, wanazaa watoto watatu, Liam, Joseph na Cuthbert. Wanafungulia 50 accounts, account ya watoto na account ya pamoja. Alafu wanafungua biashara ya pamoja. Aha. Asante na Joe Master Classic Manager.
Put your fingers together for Abasano Bakusema, yeah, we love you. Put your fingers together for 2024 Matabe.
Asante sana, asante sana. Jamani, mambo vipi? Kabla sijaendelea na chochote, naomba niwaambie ratiba ya maandamano imetoka. Wametoa. Alafu unajua hawajatoa ratiba ya maandamano, wajanja sana. Wameanzia Mbezi mwisho. Alafu wanaenda kumalizia Umoja wa Mataifa. Hebu mgeukie jirani yako mwambie nakupenda. Mwambie jirani yako nakupenda. Ikiwezekana mpige na kabusu ka Kichina mwambie chumwa. Mwambie jirani yako chumwa. Kama umekaa na Msukuma, piga busu la Kisukuma. Piga busu la Kisukuma. Nimegundua ukimsema Lamata unapata hela. Sasa mimi sina shida na Lamata. Mimi ni Msukuma na msema Kajala. Harmonize mbwa wewe. Umetudhalilisha Wasukuma mbwa wewe. Harmonize.
Harmonize ametukosea heshima Wasukuma, na mkamwambie asikanyage Mwanza. Mwambieni asikanyage Mwanza. Kajala, naomba nikushike hata mkono mama. Kajala, naomba nikushike mkono. Mwanza wanakukubali sana. Kajala, tunajenga sanamu lako kwenye mawe. Kajala, tunakukubali. Ina maana Kajala sikii? Au mtaka kusema kwamba Harmonize alikuwa sawa? Ah, nyie acheni unafiki, nyie. Na kiukweli mimi nafurahi sana. Mwaka jana ulikuwa ni mwaka wenye mafanikio sana kwangu. Mimi mwaka jana nimepambana sana. Mafanikio moja mafanikio niliyopata mwaka jana, nimefanikiwa kupata namba ya NIDA. Mimi sasa hivi nina namba ya NIDA. Namba ya NIDA yenyewe mnaweza mkaona ni sawa, lakini hamjui namba ya NIDA inavyotesa. Hivi ushakumiliki laini umesajiliwa NIDA ya mtu? Alafu baadaye akakupigia tu, oh, hivi namba yako ni 20 ngapi? Mwanangu usifute mwanangu. Alafu NIDA kuna muda inatutesa hata kwenye mahusiano. Yaani uko kadeti na mdada, laini unayotumia kwa kusajilia kwa NIDA yake. Sasa mbwa wewe cheat. Afumanie meseji. Anaenda kukufichia usajili. Na hapo hiyo line umetuma kwenye maombi ya kazi. Mbwa wewe. Na mwaka jana mimi kiukweli nimefanikiwa sana kufika Mbeya, namshukuru Mungu. Kiukweli moja kitu nilichokipenda Mbeya ni askari wa Mbeya jinsi walivyo wakarimu. Jamani, polisi wa Mbeya ni wakarimu. Imagine polisi wa Mbeya anakuja kukukamata, anafika anakwambia kijana, shalom shalom. Alafu ndo anakwambia uko chini ya ulinzi mwaisa. Tulipomaliza show tulikuwa na Eliudi. Eliudi bana akatutoa out. Akatupeleka sehemu tukaenda kutumia. Mimi na mwenzangu tuliyekuwa naye tulikuwa tunakunywa bia, tukunywa pombe. Eliudi yeye alikuwa anakunywa tu maji. Tumekaa mpaka saa 9 za usiku, bili ikaja, tunadaiwa bia 10 na katoni 2 za maji. Amekunywa zote Eliudi. Katoni 2 za maji. Mimi na mwenzangu tulikuwa tukinywa pombe tunaenda kuvuta shisha. Eliudi akinywa maji anaenda kushushia parachichi. Eti uzalendo. Uzalendo gani ila wenye kuta? Na hamna kazi ngumu kama kufanya biashara na sisi Wasukuma. Wasukuma tuna mambo mengi sana kwenye biashara. Yaani dada, unaweza kuwa una biashara yako, una duka lako, Msukuma akaja dukani kwako. Msukuma akafika akachagua nguo karibu 7, akakuuliza kabisa na bei. Hizi shilingi ngapi? Ukamtajia. Akuuliza hii nguo shilingi ngapi? Akamwambia 20,000. Bei ya mwisho anakwambia 19,000. Msukuma anakwambia kura 7. Kura 7 dada, asubuhi asubuhi. Hutaki niondoke. Sasa dada unakaa unajifikiria, unasema ah, labda kwa labda ndio mteja wa kwanza, acha tu nikubali. Namwambia basi kaka, leta hii hela. Msukuma anakuambia ah, tuko pamoja. Unajua hamna kitu kinauma, umekaa legwa, alafu unamuona unayemdai amekaa VIP. Ah, inauma sana. Thank you, my name is Matabe.
Tulia. Ham ham. Mama. Hehe. Sasa nimekuja da. Dadangu Lamata, nashukuru ulipokea ombi langu kwamba unatuwekea hamhamu nyingi. Nashukuru ulizitoa. Asante. Lakini nashukuru kwa Juma Lokole kuniposti. Lakini na Bongo Trending wale wengine pia. Kwamba hiyo stage ya kupigiana simu hadi saa 8 za usiku hata sisi tuliipitia. Eti simu unapiga tu, kata wewe, kata wewe. Hata sisi tuliyapitia. Lako wapi sasa hivi? Tuliita hadi mtoto jina, wa kike ataitwa Junior, wa kiume Rehema. Yako niko single sasa hivi. Kwisha habari. Wanawake, la ya kudeti na mwanaume awe anakuhudumia, si ndio? Una date na mwanaume hakupi hata hela ya kusukia. Una date na mwanaume hakupi hata hela ya nguo. Hata kavocha basi atume. Hivi wewe ni mwanaume au kishashi kivumishi au kitenzi kishirikishi nafsi ya nne wingi?
Ni makofi sasa. Hapo sawa. Tumewapa ujumbe wanaume. Mpo? Jamani, wanawake pia sometimes, mimi wanawake sometimes huwa siwaelewi pia. Kwa sababu mwanamke akiniacha mtu kama mimi, sababu zinafahamika. Unasema sikiza fire. Hivi ukijiangalia kuanzia juu mpaka chini, anafanya kawigi. Unajiona ni mwanaume? Wakisema wanaume wapite mbele, utapita. Sikiza baba, tuachane. Kuanzia mimi leo na wewe basi kwisha. Anaondoka. Lakini huyo mwanamke anaweza akawa ana date na model witch. Mosi ana hela. Unasikia tu pale. Alafu usizani unanibabaisha na hivyo vijela vyako hivi. Hivyo vyela hivyo tunaweza tukachanga mimi, rafiki yangu Ano Mbagala Maji Matitu, na tukakufia huko. Na ngo nikwambie, jamani, wasanii wa zamani walikuwa wanaimba nyimbo zina ujumbe. Unakutana na msanii pale anakuambia, unatamani kuzaa wakati bado uko shuleni, tumia akili kukataza kabla hujawa matatizoni. Nyimbo inatufundisha kwamba tusichanganye mapenzi na shule. Au unamkuta Mondi pale anakuambia, nenda kamwambie jinsi ninavyompenda. Safi kabisa, anatuma ujumbe kwamba yule akamwambie mtu kama anampenda, njoo kwetu saa hizi. Unasikia tu umejipatia danga, limekupa hela ya kupanga. Dalamata sikuoni, natamani nikuone ulipo, ila huko huko utasikia huu ujumbe. Kuna watu wanasema mapenzi yanauma, hasa Dalamata na Kajawa. Nyie hamvijui vitu vinavyoumiza. Unasema mapenzi yanauma. Hivi ushajigonga hapa? Utembei? Achana na hapo. Ushajigonga hapo? Yaani nimekaa ile kwenye kiti kwa mzuko anaisha. Nasema mapenzi yanauma, nyie hamvijui vitu vinavyoumiza. Hivi ushailala usiku ukaweka simu chaji, asubuhi unaamka ya 0% na haijatingishika na inaendelea kupeleka. Alafu naangalia kumbe ukuwasha switch. Tunaendelea. Sasa hivi Dalamata ameboresha Bongo Movie, tumeona. Makofi kwake, anastahili makofi. Ameboresha. Wangapi tumewahi angalia movie za Kanumba na Lei? Mikono. Wote humu mnajua tumewahi angalia. Jamaa alikuwa anajua. Ila Lei alikuwa anatukosea kitu hiki kimoja. Lei alikuwa ni mtu ambaye hata apewe sini ya kubembeleza alikuwa hawezi. Kwa mfano, anaweza akapewa mwambie Oprah, Oprah, wewe ni mwanamke mzuri kwenye hii dunia, hakika sijapata kuona mwanamke kama wewe. Lei alikuwa hawezi, unasikia tu Oprah, kwenye hii dunia hakika sijapata kuona mwanamke kama wewe. Umeuteka moyo wangu. Na Lei alikuwa ni mtu pekee ambaye hawezi kuamini kirahisi. Lei anaweza kumfuma Johari na mwanaume mwingine ghetto. Picha linaanza. Unasikia baby, siamini. Ni wewe. Anamshika kabisa hivi usoni. Ni wewe. I can't believe it.
Joli naye anamgeukia, baby, hata mimi siamini ni wewe. Ndio maana sema Lamata mboresha, tumsifie jamani. Yeah. Hata kwenye matela ni hivyo hivyo. Sasa hizi Lamata kwenye matela unaona pale, unamwona Juma pale anaongea, jina linapita pale chini Juma. Majina yanapita pale mbalimbali, unaona kabisa. Na chini unasikia tu ham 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 yelele au. Sio zamani. Hujakaa sana unasikia what? Nini kwe kwe. Kwe kwe penino mola maji no no kwe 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 ding ding bam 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 ding ding kwe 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 ding. Haki zote zimehifadhiwa. Shukrani sana.
Onyesha kama watu wanalipa. Shika. Mara mwisho. Asante. Shika. DJ. Hata ungekuwa ndo sisi ungetulipa. Haya, piga mara ya mwisho. Mara ya mwisho. Au ndo umenichomoa? Asante, asante sana, asante sana. By the way, mimi nimetokea Mbeya. Lakini pia watu wanatumia wensam wangu vibaya, wananifananisha na Davido. Jamani mimi sipendi bana, jamani mimi sipendi nyinyi. Jamani mimi sipendi, oa. Jamani mimi sipendi, hebu jiheshimuni bana, ni wakubwa bana. Jamani, hebu kuwa na heshima bana. Sema wanangu kwa mbali kama Davido, unajua ile kama Obio. Obio. Bado shika. Sasa kulikuwa kuna wanangu wamoja kutoka Mbeya pale wakaniambia, mwanangu wewe ni Davido mtupu. Sema mwisho wa siku Davido mwenzako amenyoa upara. Mwamba nikajaa nikanyoa upara. Baada ya kunyoa akaniambia, mwanangu sasa mbona wewe Mwijaku kabisa? Nikasema haina shida, si umeamua kunikomoa, haina noma. Mwamba akanijaza tena. Wanangu hao wakaniambia, kaka, yaani wewe ni Asake mtupu. Kaka sasa Asake mwenzako amesuka. Mwamba nikajaa, akaambia wanangu, sisi ni people. Mwamba nikasuka. Baada ya kusuka akamwambia, kaka sasa na wewe mwili wako kama mlisho mpoto. Lakini pia wanangu mimi nawapenda sana. Wanangu tumetoka nao mbali. Wanangu toka kipindi cha shule tunasoma. Wanangu ni kitu, wanangu walikuwa ni watu ambao wanaweza wakaharibu chochote muda wowote. Hata nyimbo. Nyimbo tunaimba shuleni, nyimbo ni nzuri tu. Tazama ramani utaona nchi nzuri. Sasa wanangu mimi kazi yao ilikuwa ni kutia back vocal. Nyimbo inaisha tu vizuri. Tazama ramani utaona nchi nzuri nzuri yenye mito na mabonde mengi yanapaka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri. Nchi iliyo mashuhuri huitwa Tanzania. Nia nasema kwa kinywa alafu kwa kusitiri. Nchi Jamani, nimetoka Mbeya. Nimetoka Mbeya. Nasikia watu wa Dar mpo serious sana wenye kutunza. Sasa nikaona nisitoke hivi, shika brother. Hii makameramani asionyeshe mtu. Hii nitajifanya kama na perform hapo dada mtaleta, yani kama nimepata maokoto. Hasa kama kuna mtu ambaye ameraba amependezewa na hicho kitu anaweza akaungana na hao watu, sawa? Okay, naendelea sasa kuchekesha. Okay? Stand by. Action. Watu wakicheka tu mnasimama. Sawa? Okay, jamani, by the way nimetokea Mbeya, Mbeya Wanawake they are so romantic. Oh. Sure, nawaambia ukweli. Yaani Mbeya they are so romantic, lakini sasa kitu ambacho kinakuja kuua kwenye majina. Yaani Mbeya ni romantic kweli, piga he, lakini jina lake itakuwa mama. Ah, brother. Bwana mimi nalipo bwana. Bwana ulikuwa unataka kufanyaje? Ah, bwana mimi masuala mimi nimekataa bwana, mimi sitaki bwana. Ah, bwana mimi mimi sitaki bwana, wao boy bwana. Jamani bwana mimi bwana oh sasa. Oh. Sasa hela nyinyi mnazitolea wapi? Watu wapo busy na uchumi wa Tanzania, mna hela nyinyi? Hata tujalipa madeni Tanzania tunadaiwa bado na hela. Basi ningependa kumalizia jamani. Ah, lakini pia watu wa Mbeya sio hivyo tu. Ah, lakini pia nimedate. Nimedate na wadada wa kule, they are so romantic, so wow. Ushaona? Lakini nidate na mdada mwembamba. Wadada wembamba wa Mbeya bwana. Sijui alikuwa ni we mtoto. Ah, hey, come. Do you know how to speak English? Hey, do you understand by the word what is Morocco in the alphabet? Wazazi mnalipa ada hapa. Jamani mnanitoa wenye jamani hizi hela jamani bana, mimi nimesema sitaki. Nalipwa. Kuna mwingine sitaki lakini nimesema. Jamani naomba nimalizie jamani, muda wangu ni mchache. Jamani lakini sio hivyo tu. Ah, ex wangu mimi alikuwa ni mwembamba. Alikuwa ni mwembamba T. Sema lakini pia alikuwa na kichwa kikubwa. Kwa kiasi gani hata mkikasirika kama anatokea kwa mbali kama Big Bang. Lakini sio hivyo tu, nimedate na mdada mnene. Jamani yule mdada mnene alikuwa so wow. Tatizo ni nguo alikuwa anavaa, nikimtoa out kama nipo naye labda club, nacheza naye anakuwa kama anasukuma friji. Jamani vitu vya serious mnamcheka ex wangu. Eh? Lakini pia jamani watu wa Mbeya, watu wa Dar na watu wa Mbeya ni watu wa top. Bwana jamani mwe mnajiheshimu basi. Ah, dada. You have a black keyboard. Ah. Obio. Jamani, namalizia jamani, out of time. Msicheke sana. Vitu ambavyo msicheke msingi sana msicheke, sawa? Okay. Jamani, nimesha. Jamani pia nimeleti na mdada mnene lakini na mdada mwembamba. Lakini nataka niwakumbushe ex wangu wa form 4 alikuwa komesha. Ex wangu wa form 4 alikuwa ndo komesha. Wala jamani umeona sasa mpaka muda umeisha? Sijawachekesha, mmeona? Jamani, hao kipotoshi narudi msiangalie hivi, wana roho mbaya, anaweza kusema dogo naona kama imetumia 50,000 ya nauli ya Mbeya. Eh? Jamani pia asi, naomba nimalizie sasa, naomba nimalizie. Jamani vitu kama sio msingi msicheke sana. Dada mia yangu nakumbuka. Haya. Jamani, mdada wa form 4, mdada wa form 4, mdada wangu wa form 4 pale. Ukidate na mdada wa form 4, aliyomaliza form 4, Kiingereza chako kinakuwa cha kwenye debate sana. Unaona? Ah, yule mdada jamani ilikuwa so jamani yenyewe. Nikamwambia nikachelewa kujibu text, nikamwambia baby I'm sorry. Akamwambia no. Time your time before time to time you. Nikamwambia baby sio hivyo, akanambia golden chance never come twice. Asante sana, my name is Wako Beto from there. Papi!
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.